Karibishe katika kibao hichi kinachokwenda kwa jina la CEO Muhuni, ama tuseme CEO Mfiraji. Jamani huyu CEO. Basi tega sikio lako tujue nini yaliyomo huku ndani. CEO huyu anawafanyaje watu wake? Oh my God. Karibu. Acha kulia mume wangu. Ndio mambo gani tena hayo? Mke wangu hujui tu kazi sasa hivi kupata ni ngumu. Nawaza hapa nafanyaje mimi? Ndio, usilie, tulia basi. Natulia. Pale Chang'ombe si kuna viwanda vingi, si ukaombe kazi utapata. Mke wangu, unaona ile Mbozi Lodge ya Chang'ombe? Viwanda ni vingi kweli, ila kama hauna mtu wa kukushika mkono, haupati kazi. Sasa mume wangu, hilo lisikuumize kichwa. Mimi nitaenda kukuombea kazi utapata. Sawa? Kaniombee, mimi siwezi kukaa bila kazi mke wangu. Haya, kaoge, kaoge. Uje kula, uje kulala. Sawa mke wangu. Walala usingizi mzito sana, wenye mawazo mengi sana. Mke amejitolea kumsaidia mume apate kazi. Taarifa ya mume kuachishwa kazi ziliwafikia madada wa mumewe. Walikuja asubuhi asubuhi kabla mke hajatoka kwenda kumtafutia kazi mumewe. Kaka, kaka njoo nje kwanza. Mke alikuwa anajiandaa kwenda kumtafutia kazi mumewe. Nje anasikia mawifi zake wanamwambia kakao, huyu mwanamke ni nuksi kwako. Tunaona mwaka huu hajapata mtoto, halafu kakupa nuksi na kazi umefukuzwa. Unampenda nini? Si umpe talaka tu aondoke. Dada zangu samahani sana. Nyie mna ndoa zenu. Mshawahi kusikia nimekuja kutia neno au ninyi kwenye ndoa zenu? Mmeanza. Au nyinyi kwenye ndoa zenu mmezaa? Sitaki ujinga. Sasa hivi nilivyovurugwa mtaniona mbaya. Kaka umerogwa sio bure. Yaani tunakwambia wifi huyu ana nuksi. Wewe unaona kama hatumpendi. Oya, asubuhi nendeni kwa waume zenu. Msitaki niwatukane tu hapa. Tutukane tu, ila mkeo hatumtaki. Anakutia nuksi. Haya, mke wangu namwacha leo. Ninyi ingieni ndani mkanipe anachonipa mke wangu, ili nisimkumbuke tena. Kaka unamaanisha nini? Nataka niwatie. Mara mke akatoka ndani. Mume wangu, acha kuwatukana dada zako. Wale wakaondoka. Mke na mume wakaingia ndani. Mke akamwambia mumewe, ukiwa na hasira usipende kujibu. Unaona ulikuwa unatukana, unaniudhi mimi na mambo yangu kichwani hapa. Basi mimi ndo naenda kukutafutia kazi. Sawa mke wangu. Mke akaenda mpaka Chang'ombe, kiwanda cha chupa. Wanawake wapo wengi wanafanya kazi na wanaume wachache. Mke akaingia ofisini akakutana na CEO. Sasa CEO yule ni mshenzi sana. Yaani alimtamani mke wa jamaa. Mke kanambia akasema nimekuja kumtafutia mume wangu kazi. Huyo mwanamke pekee kabisa da hii. Hamwezi fika 10. Inaonekana unampenda sana mumewe. Ndio. Mumewe ana kiwango gani cha elimu? Akamwambia darasa la 7. Do, sasa mtu wa darasa la 7 kupata kazi hapa mbona ni mtihani kidogo. Naomba nisaidie tu mume wangu apate kazi. Unaitwa nani wewe? Naitwa Jamila. Sasa Jamila, nilikuwa nina ombi langu kwako, kama utakubali ombi langu na ombi lako, nitakubali mumeo atapata kazi. Niombe tu nitakubali. Naomba uwe wangu wa kimya kimya. Nimevutiwa na umbo lako. Kweli nimevutiwa na umbo lako. Kama utakubali mumeo kesho anaanza kazi. Hapa tena nampa kipaumbele kabisa. Mke alikaa kimya. Kwanza sio akamuuliza, vipi? Mbona upo kimya? Ndio umekataa au umekubali? Nawaza hapa umenipa mtihani mzito. Yaani mzito, mtihani ni mzito kweli kakaangu. Neno kaka litoe, litazidi kukupa wakati mgumu. Kubali ombi langu. Naomba msaidie tu, kwani huwezi kumsaidia mpaka nifanye hivyo? Angalia kwenye kamera. Si unaona nje watu wengi wanaondoka kazi hapa? Hamna. Ila kukubali ombi langu, mumeo atapata kazi. Jamila aliangalia kwenye kamera. Anaona kweli watu nje wanaondoka. Kazi hamna, anawaza amsaliti mumewe ili apate kazi.
Anawaza anawazua na kusema, naomba basi namba yako ya simu nikafikirie kwanza. Sawa, kadi hiyo ina namba zangu, ukiwa tayari niambie, nikwambie tukutane wapi. Sawa. Jamila alitoka na kadi ile yenye namba za simu ya CEO. Akaona azunguke zunguke viwandani mle labda atapata kazi pasipo kutoa utamu. Aliishia magetini, hata mabosi hajaonana nao. Anaishia kwa walinzi, wanamwambia hakuna kazi. Akarudi nyumbani akamkuta mumewe anafuafua nguo, asikae bure. Karibu mume wangu, karibu mke wangu. Asante mume wangu. Unafua akija dada zako si wataanza kunitukana mimi? Ah, wajinga wale. Hayo wakifanyiwa na wanaume zao waga wanasema ni na mume romantic. Ila nikifanya mimi kawa wanasema kaka yetu karogwa. Nicheke mie. Niambie mke wangu, kazi nimepata. Jamila akaamua kumuongopea mumewe. Ndio, ila utaanza kesho kutwa. Da, nitafurahi sana mke wangu. Usipate tabu, acha nikakuwekee maji ukaoge. Hapana, nitaweka mwenyewe, wewe pumzika. Mume wa Jamila akawa anaendelea kusuuza nguo, mke akaenda chooni akaoga huku anaangalia anachotaka CEO anasema mwenyewe. Nikampe kweli mume wangu apate kazi. Nisipompa tutaishi vipi? Mume wangu kazi hana. Huku anajimwagia maji, anawaza juu ya usaliti. Anatoka kuoga anakutana na wifi zake. Umeona haitoshi kumfukuzisha kazi, unaona umpe kazi ya kufua kaka yetu. Dada zangu mna nini nyinyi? Au mnataka muandikwe kwenye vyombo vya habari? Tuandikwe hiyo vipi? Nitawala unyumba hadharani ili mjue mnachofanya sikipende. Basi wakaamua kuondoka. Yaani wakisikia wanataka kuliwa tu wanatoka mbio. Mke akaingia ndani akamwambia mumewe, dada zako wananiudhi sana, naomba niende tena kutafuta kazi, ikiwezekana kesho uanze. Ah, si usubiri tu hiyo kesho kutwa. Hapana, naona mbali, naomba niende tu kukutafutia kesho uanze kazi. Sawa. Mke akawaza kwenda kumpa utamu tu CEO ili mumewe apate kazi. Alitoka na kumpigia simu CEO. Halo, nani? Mi Jamila. Yes Jamila, niambie. Nimekubali. Sawa sawa. Sasa upo wapi sasa hivi? Nipo mitaa ya Mwembe Yanga. Okay, chukua pikipiki njoo mpaka Landmark Hotel Ubungo. Sawa, ila sina pesa ya pikipiki. Akaambia nakutumia line yako, si inapokea pesa? Ndio. Linakuja jina gani? Jamila Sefo. Okay, dakika 5 akatumia 50,000. Jamila akaenda kituo cha bodaboda akapanda pikipiki nusu nusu. Akatoka Mwembe Yanga mpaka Buguruni 2000, pale akapanda daladala 500 akafika Ubungo. Akampigia simu CEO. Akaambia nipo hapa Riverside. Akaambia vuka barabara, si unaona hoteli hiyo Landmark? Akaambia ndio. Aya, njoo ingia ndani, nipo chumba namba 26. Si utoke nje hapo unisubiri, mimi sijawahi ingia hotelini. Akaambia sawa. Basi CEO akashuka chapu kubeba mzigo na Jamila anao mzigo nyuma kafungashia. Wakakutana na wakaenda chumbani, huku Jamila anaona aibu, ila ndio hivyo, anataka mume apate kazi. Jamila, mbona una aibu aibu? Hamna, ndo nilivyo. Acha uoga bana. Sawa. Jamila, njoo kitandani, mbona unakaa tena hapo? Nitakuja. Jamila nafsini mwake anaona anakosea. Shida inamsukuma kufanya vile. CEO akamfuata pale pale kwenye sofa, akamshika mkono, akampeleka kitandani. Jamila mwenyewe anapanda kitandani anasema, samahani, naomba utumie kondom. Akaambia usiwe na wasiwasi, kondomu hizi hapa ninazo Jamila. Sawa. Jamila analala kitandani na nguo zake. Yaani alikuwa ni anaogopa huku sio anamsifia. Una mwili mzuri. Yaani una mwili laini Jamila. Ondoa hofu kabisa. Naomba nikutoe nguo zote. Sawa. Sio akaanza kumtoa nguo Jamila. Ile anamalizia sketi kuitoa, simu yake inaita. Anapokea anaambiwa huku bandarini mzigo hautoki bila saini na muda umebaki kidogo. Kaambia sawa. Sio akameza mate ya akili, kazi na mapenzi bora nini? Akaona kazi kwanza, mapenzi yapo. Akaambia Jamila, samahani, acha niende bandarini, kesho tuonane tuendelee tulipoishia leo.
Akaambia sawa, ila naomba basi mume wangu aanze kazi kesho. Akaambia sawa, nipe majina yake. Jamila akataja majina matatu ya mumewe, Juma Mbwana, Kitambulio. Sio akaandika vizuri kwenye simu yake, alafu akampa tena 50,000 akamwambia nenda nyumbani, ila kesho usisahau basi uje, utakuwa free sana, mumewe atakuwa busy kule kazini. Jamila akasema sawa. Basi Jamila anaondoka akiwa na furaha sana. Mumewe kashapata kazi, akarudi nyumbani kwake akamwambia mumewe, kazi umepata. Da, wewe ni mke bora sana. Akaambia leo ulale mapema, kesho uwahi kazini. Sawa. Basi furaha ilijaa kwenye moyo wa mumewe pasipo kujua kazi hiyo kaipata mkewe, katoa nini au wanaenda kutoa nini. Asubuhi asubuhi Jamila na mumewe wakafika kazini hapo, na CEO ndo wa kwanza kumuona Jamila. Akamtuma dada mmoja anaitwa Kiti Fefe. Kiti, mcheki wa dada, halafu malizana naye mpe kazi mumewe aende juu huko akaongana na wenzie. Sawa bosi. Akaenda kumuita Jamila na mumewe na akamwandikia kwenye daftari jina la mumewe, akamwambia kaka, unayo bahati sana, ofisi haichukui wanaume sasa hivi. Basi Mungu kapenda nije kufanya kazi hapa. Jamila akaondoka, akampigia simu CEO akamuuliza, kwa hiyo niende nyumbani au niende Landmark? Jamila, wewe unajua kutoa shukrani, angekuwa mwingine angesubiri mimi nimpigie simu. Leo nipo busy sana, ila kesho tuonane, sawa? Sawa. Basi Jamila akarudi nyumbani kwake, akawa anapika huku anamsubiri mumewe. Kumbe Kiti Fefe kampenda mume wa Jamila. Mchana muda wa kula akamwita ofisini. Juma, karibu kula. Ah, asante. Mbona wenzangu wanakwenda kula kule? Juma, mbona unakuwa kama hujasoma Cuba? Nifafanulie basi. Si unaona wale wanakula wali na maharage, wewe utakula wali na nyama. Ah, asante kwa ukarimu wako. Ila Juma, samahani. Bila samahani. Kifua chako yaani kinanisisimua. Naomba niwe wako. Juma hajawahi kuambiwa hivi na mwanamke. Akimwangalia Kitifefe mzuri. Kapigwa na butwa. Kitifefe akamwambia Juma, hautaki kuwa na mimi? Nitakulinda kazini hapa na nitakupa utamu utakavyo. Juma, una kifua kizuri. Naomba nikubalie ombi langu. Mimi nina mke, ndio shida inaanzia hapo. Juma, mimi mkubwa ndo maana hata kampuni imenipa cheo cha HR. Naweza kutunza siri. Siwezi kukupigia ukiwa nyumbani. Kwa hiyo nataka. Kabla hajamalizia sentensi yake, CEO anaingia mle ofisini na Juma alikuwa kashamaliza kula. CEO akauliza, vipi mbona huyu yupo huko? Kiti akamwambia nilikuwa nachukua maelezo kamili, si unajua asubuhi uliniambia tu mwandike jina aingie kazini. Oh sawa, ila ni muda wa kula huu, angeenda kula. Sawa, kashamaliza kujieleza, Juma nenda kale. Pamoja ameshakula ikabidi akale tena kule kumzuga CEO. CEO akamwambia Kitifefe, kesho kuna mawili, naweza kuwahi kuja au nisiwahi. Naomba wape maelekezo uzalishaji kule wafanye kazi chapu. Tuna oda kubwa sana. Tunakimbizana na soko. Unaonaje tumpeleke Juma kule uzalishaji? Asimamie kwa sababu huyu ni mgeni, watamuogopa, ataweza kupiga story. Hawataweza kupiga story. Na Juma tunamfunza roho ya kazi. Hakuna kucheka na mtu. Ah, ndio maana nakupenda Kitifefe. Unazo akili za kazi. Umeona mbali, mwite Juma aje. Sawa, acha nimwite. Kweli aliitwa na akaambiwa atakuwa msimamizi upande wa uzalishaji. Sio akamwambia, yaani wewe unatakiwa uwe na sura ya kazi. Usicheke na hao hao wanawake humu wala wanaume. Unatakiwa kuingia kazini waseme kwenye mioyo ya bosi yao, kaingia bosi. Sasa maana wewe ndo unakuwa bosi wao kule. Yeyote atakayeleta uvivu yaani usisite kuja kumwambia HR huyu, naye atalifanyia kazi, sawa? Juma akasema sawa. Mimi naenda zangu Kitifefe. Mchukue Juma kamtambulishe kwa uzalishaji kwa huyu ndio msimamizi wa wafanyakazi wote. Amekuja kwa ajili ya kazi yote. Mvivu aache kazi mwenyewe kaambie. Sawa. Sio akaondoka. Kitifefe akaambia Juma, unaona nimekupambania, nimekuwa kiongozi na nimekwambia nitakulinda, nipe nafasi kwenye moyo wako. Sawa, ila naogopa kumchiti mke wangu. Wewe wapi? Au mkaka kuroga? Akaambia hajaniroga, nimeamua tu kutulia. Sasa kifua hichi anataka alalie peke yake jamani.
Twende kwanza tulipoelekezwa na CEO. Sawa. Walitoka wakaenda uzalishaji. Kitifefe akatoa maelekezo vizuri, yule ndio kiongozi wenu. Wanawake wote wakaona sasa mziki wa kazi umeanza. Kiongozi mwanaume. Ila kuna dada mmoja anaitwa Diana ama Diana. Yeye akawaza kimpango wake kumpa utamu kiongozi mwenyewe. Alafu anatulia. Atakuwa hampelekeshi. Pelekeshi. Yaani mtu mvivu silaha yake mapenzi. Baada ya kutangazwa uongozi pale basi akaanza kusimamia. Muda huo huo watu wakawa busy na kazi, no stories za mtaani, watu wanafanya kazi. Kitifefe akarudi ofisini kwake, kazi ikafanyika kweli kweli. Huku Diana anampigia hesabu ya kumpa utamu. Kashajua kesho ataanza naye vipi, ajilegeshe kwake. Upande wa CEO akampigia simu Jamila, mke wa Juma. Halo, halo. Nakupa habari njema, mumeo nimempa cheo, yeye ndio bosi upande wa uzalishaji. Wow, nashukuru sana. Nadhani umeona ukweli wangu kwako. Ndio, na mimi utaona ukweli wangu kwako. Sawa, nahisi kukupenda. Asante, ni busu. Unanipenda? Ndio. Basi poa kesho. Sawa. Jamila alifurahi sana kusikia taarifa njema kwa mumewe. Upande wa Juma jioni imefika, akaenda kwa Kitifefe. Samahani, mimi ni kiongozi ila sijui mwisho wa kazi pale saa ngapi. Naona unaniangalia tu usoni. Muda umepitiliza, ilibidi wazime mashine saa 11. Sasa hawezi kuzima bila wewe kutoa ruksa. Kwa hiyo, subiri saa 12:30 utaambia wazime na utaambia oda ni nyingi, ndio maana imekuwa hivyo. Sawa, nenda alafu uje. Sawa. Juma alirudi sehemu yake ya kazi na kweli alifanya vile alivyoelekezwa na Kitifefe. Japo wafanyakazi wavivu walikasirika, ila ndio hivyo, Juma sio kosa lake. Ni maelekezo. Juma akarudi ofisini sasa. Anaambiwa, Juma naomba unikumbatie. Unipe japo juisi yako tu jamani. Juisi ipo wapi? Si hapo mdomoni kwako Juma. Njoo nikumbatie basi kidogo. Kitifefe katanua mikono tayari kwa kumbato kutoka kwa Juma. Juma anaangalia kifua cha Kitifefe, anaona kitu saa 60, kitu saa 6 yamesimama vizuri. Mchongo udenda unamtoka. Na Kitifefe yupo mkao wa tayari wa kumbato, kazi kwake. Kiti anamuita, njoo mpenzi wangu. Usiniogope. Nimekupenda mazima. Juma akawaza pale ni ofisini. Alafu anaweza akapoteza kazi. Akaambia Kiti, unaonaje tufanye siku ya mapumziko? Hivi vitu hapana, yani hapa ofisini hapana. Sijakwambia tufanye, nimekwambia unikumbatie. Juma akasogea kweli karibu, akakumbatiwa na Kiti. Madudu anamgusa kifua na akaanza kunyanyuka mbele. Juma shababi, jamani, si tutoke leo. Kiti, mambo mazuri hayataki haraka. Kesho tutatoka. Mwambie basi mkeo kesho urudi kazini, tuwe wote mpaka asubuhi jamani. Kaambia tutajua kesho hiyo hiyo. Sawa. Naomba basi juisi. Wakati Kitifefe anataka kumpa juisi Juma, kuna mtu akawa anakuja ofisini kule. Wakaachiana, si mwingine ni Diana. Alikuja kumwaga Kitifefe. HR, kwa heri, kwa heri. Asante kwa kuniaga, kesho mapema kiongozi mpya hataki masihara. Haya poa. Na Juma akaondoka. Sasa wakakutana njiani na Diana. Bosi, naona tembea kwa mguu. Si nimeanza kazi leo na leo hiyo niwe na gari. Ah, ila bosi, mwanzo tu umetupelekesha hivi. Tutatua wenzio. Ni oda kutoka juu. Sawa bosi. Naitwa Diana. Ah, asante kwa kujua. Samahani, naomba namba yako, siku naweza kuchelewa kazini nitakupigia. Ukichelewa si utampigia Kitifefe. Jamani, wanawake kwa wanawake hatupendani. Naomba namba yako nawe. Okay, sawa, andika. Taja. 06. Basi aliandika pale. Sawa. Na save bosi wa ukweli. Save Juma inatosha. Ako, Juma utaitwa mtaani kwenu. Kazini wewe ni bosi. Sawa. Nimekubipu hapo na wewe save Diana. Sawa. Waliachana stendi, Juma akarudi kwa mkewe. Sasa anayo furaha. Anamwambia mkewe, nyota yangu imewaka, nimepewa uongozi. Ah, jamani nashukuru wale juu. Mke wangu nakupenda sana. Na mimi nakupenda sana mume wangu.
Basi walipika chakula kwa kusaidiana, mke anapika wali, mume anapika mboga, huku anapika stori mbili tatu. Mawifi akaja kuona vile wakaanza, kaka, kuna nini? Kwa nini ukae jikoni kakako? Dada zangu, nyie mnawashwa huko chini. Jamila akamziba mdomo. Mume huku anasema, mume wangu, mbona uchagui la kuongea? Hawa wanachagua cha kuongea kwani? Hata kama hawa ni dada zako, hupaswi kuwatukana. Na watukana wanaambia ukweli, wanawashwa huko chini. Mume wangu unakosea. Mke wangu, unajua wanawake kama hawasuguliwi vizuri wanakuwa na kimuhemuhe. Kama hawa nini wanafuatilia juu ya upendo wangu kwako. Wao si wakae kwenye ndoa zao. Mbona mimi siende kuwafuatilia kwenye ndoa zao huko? Kaka, tunakwenda kukushtaki kwa mama. Kila tukija wanatutukana. Na siku nyingine mkija nitawati. Jamila akamziba mdomo tena. Mume wangu na nini lakini? Nina hamu ya kuwatoa. Jamila akamziba mdomo tena. Asimalizie. Maofisa yake wenyewe akaondoka. Hapo mume wa Jamila akasema, siku nyingine usiwe unaniziba mdomo. Niache atoke tu mpaka aone. Pachungu hapa mimi sipendi ujinga. Sawa? Walikula wakalala usiku, walipeana kiraha, yani cha afya. Si mnakielewa kile. Asubuhi mumewe akaenda kazini, akafika akutana na Kitifefe. Juma, leo sio aingie kazini kabisa. Anaweza kaja jioni. Sawa. Kwa hiyo baadaye hao ukiwapanga kwenye kazi uje unipe kimoja mwenzio. Juma akaona maajabu, ampe kimoja pale pale ofisini. Kabla ajibu Kitifefe, anapokea simu ya CEO. Juma amefika? Ya CEO, nipo naye hapa. Mpe simu. Sawa, huyu hapa. Hello Juma. Yes boss. Leo sitakuja hakikisha unasimamia kazi kama jana. Umenifurahisha sana. Uzalishaji uliongezeka. Sawa bosi. Nikutakia kazi njema. Sawa bosi. Juma akaenda kusimamia sasa kazi. Kule upande wa Jamila akapigiwa simu sasa anaenda kutoa shukrani kwa bosi, kwa CEO. Walikutana Landmark Hotel. Jamila, leo umechangamka tofauti na juzi. Kwa nini? Naona hauna uoga uoga. Nimekuzoea kidogo. Sawa, leo tupo wote mpaka jioni, sawa? Sawa, unapenda tuanzie wapi? Mechi yetu, kitandani au kwenye kiti? Kitandani. Jamila alichagua mwenyewe kitandani. Mimi nipo tayari kuliwa huyu binti. Jamila, nitakupenda sana. Utakula vyangu vingi, naomba leo ndio unitoe mimi nguo. Jamani, naona aibu, wewe toa tu. Uje unitoe na mimi. Jamila akapanda kitandani huku sio akisema, acha nizime simu, isije kakatisha zoezi letu kama juzi. Na mimi nazima simu. Sawa. Simu zilizima zote, sasa kazi moja inataka kuanza. Sio anamwangalia sana Jamila. Juma anaona yaliyomo yamo, akamwambia lala kifudifudi. Jamila akalalia tumbo. Anayapenda sio yapo juu. Sio denda unamtoka mpaka mdondokea sketi ya Jamila, anasema mbona udenda tena? Acha tumai, acha nikutoe hizi nguo. Ah, jamani, sijui nini kiliendelea, lakini tukutane katika sehemu ya pili tujue nini CEO anataka kumfanyia Jamila. Mbona anamvua nguo nyuma? Mbona anamwangalia mshondo? Oh, jamani, tukutane katika sehemu ya pili. Hii ni Lavidavi Center, yani endelee tu kulavidavika. Asante